Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aise, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipa advance, magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Ndugu zangu, mwaka 2017 mimi niliteuliwa kuwa naibu waziri wa maji, na kazi yangu mahususi niliyopewa ni kuhakikisha napita maeneo yote kuona hali ya utekelezaji wa miradi ya maji na kusimamia na kufuatilia miradi yetu ya maji. Sisi kwenye swala la utoaji wa huduma ya maji mijini tuna mamlaka zetu za maji, lakini kwa maeneo ya vijijini kama mnavyokumbuka, sisi Wizara ya Maji tulikuwa tukipeleka fedha, lakini zilikuwa chini ya halmashauri. Katika kipindi ambacho nikifanya ziara, ukenda kipindi mamlaka za maji kwenda kukagua miradi ya maji, yani wala upate stress, lakini ukenda kukagua utekelezaji wa miradi ya maji vijijini, kama kiongozi na kweli umeifanya kazi, lazima uchanganyikiwe. Nitawapa visa kama vitatu au vinne. La kwanza, Mbeya vijijini Garijembe. Tulifika pale Mbeya vijijini Garijembe 2017, moja, baada ya kusomewa taarifa na mhandisi wetu wa maji pale, mimi nikaomba kwamba pamoja na hii taarifa, nilikuwa naomba nende nikatembelee mradi wa maji Garijembe. Kwenye taarifa haukuwepo huo mradi. Mhandisi wa maji wakati ule akaniambia, bwana mheshimiwa, uko mbali, sijui utachoka. Nikamwambia naomba utupeleke tukakague mradi wa maji Garijembe. Yaani unamwambia lakini bado nabishana kwenda tu kukagua tu. Kwa bahati tukaenda mbele kidogo, akatuingiza kwenye tenki fulani njia. Nikamuuliza, hapa ndio Garijembe? Ah, mheshimiwa, nitaka tu uone. Nikamwambia twende Garijembe. Tumekwenda Garijembe, hakuna mradi. Tumekwenda Garijembe, hakuna mradi. Nikamuuliza, inakuwaje pesa imelipwa milioni 300 lakini hakuna kazi hapa? Anaambia mkandarasi huyu tumeshamwandikia barua nyingi, lakini mkandarasi mpaka leo mwaka wa tatu haji. Nikamwambia labda kama barua ya uchumba. Tukatoa maelekezo, kesho asubuhi pale aje. Yule mkandarasi alikuja, na nakumbuka tulikuwa na katibu mkuu wetu kipindi kile Profesa Kitila Mkumbo. Tukawa tupo kwenye mamlaka ya maji pale Mbeya. Nikamuuliza swali, wewe bwana, inakuwaje unapewa fedha lakini mradi haujatekeleza? Anaambia, mheshimiwa naibu waziri, kwanza naomba nikushukuru, mimi sijawahi kuitwa hata na diwani. Mimi nikili ndio mtekelezaji wa huu mradi na hizo fedha zimetolewa, lakini fedha tumepewa tumegawana. Amezungumza na hata baadhi ya clip huko zilikuwa zikizunguka. Fedha tumepewa lakini tumegawana, zikitoka milioni 40 zangu 20, huyu na DM naye zake 20. Yule DM wa kipindi kile pale akasema, mheshimiwa, huyu mkandarasi mwongo, anaongea uongo, haingii peponi. Yule mkandarasi akamwambia, mimi nitaingia peponi, naongea ukweli. Kwa hiyo ni mambo ya ajabu ajabu tu. Wale wote tukawachukua. Lakini tukaenda eneo fulani linaitwa hapa Njombe, linaitwa Ukarawa.
Mhandisi wa maji mna group lenu huko. Sisi tulivyokuwa tunaenda pale wakaandikia, bwana toroka. Wewe singizia umekufa au jamaa nuksi huyo sijui nini. Tumefika pale, yule mhandisi kamleta technician hayupo. Na mimi si nikapata zile taarifa. Nikasema huyu mhandisi atokee hapa, asipotokea asije kalaumu. Kwa bahati hata dakika 20 hazipo, amesema sio alienda Mbeya, mara akatokea. Nikamwambia hapa ndio Mbeya. Sasa tupeleke Ukarawa. Tumekwenda Ukarawa, ukisoma taarifa ya mradi watu wanapata huduma ya maji, wanasema taarifa pale kwamba tumefunga diesel engine. Na nakumbuka kipindi kile katibu wangu alikuwa nani huyu bwana? Simama bwana wa Lushoto. Edwin. Piga makofi mengi sana kwa Edwin. Tulivyofika pale, kama unakumbuka Edwin, tulienda Ukarawa chini, bwana kule mbali tukaenda. Kwa kweli tumefika kule ni mambo ya aibu. Unakuta eneo la Njombe ni eneo la baridi, lakini mtu amefunga sola. Namuuliza mimi yule engineer, wewe bwana, hapa umefunga sola na hii eneo la baridi, unavyofikiria hii sola inafanya kazi? Watu hawapati huduma. Kabla sijafika kwa wananchi, namuuliza swali, wewe ni mtaalamu, umeshaifunga hii sola, unasema watu wanapata maji, hatujafika huko kuona kweli wanapata au hawapati, lakini kwa eneo hili la Njombe sola inafanya kazi? Anaambia Mheshimiwa Naibu Waziri, nikuombe radhi, nimegafilika. Mtaalamu anasema kagafilika. Achana na hilo, kuna sehemu wanaita Mwakitolio. Tumefika pale, unapokewa na wananchi na ndoo, unamuuliza mhandisi, haya mradi huu wa kiasi gani? Anasema wa 1.3 bilioni. Zimetolewa ngapi? Anasema zimetolewa 1.3 bilioni. Wananchi wanapata maji, wananchi hawapati maji. Kwa nini? Naomba nikunong'oneze. Kwa nini unong'oneze? Waeleze wananchi. Anaambia mheshimiwa, sijawahi kuona wananchi wachawi kama kijiji hichi. Mtaalamu. Mimi nikamuuliza tu, kama wao unasema wananchi hawa wachawi, anasema mabomba usiku yanapaa kaa ndege. Sasa kama yanapaa, rubani wake yuko wapi? Hela zimeenda, maji watu hawapati, lakini mazungumzo anayoyazungumza mtaalamu, Yaani unaona kabisa hapa huu ni mtihani. Eneo lingine tuliwahi kufika, mtu unamwambia kwamba akakuonyeshe kisima. Kuna bwana yupo hapa, sitaki kumtaja, nishamsamehe kwa sababu sasa hivi anafanya kazi, ingawa yupo, pigeni makofi, sasa hivi anafanya kazi nzuri sana. Amesoma taarifa yake akatuambia kwamba kisima wamechimba. Nikamwambia una uhakika? Anasema tuna uhakika. Basi sisi akatupa ratiba nyingine, tukafanya kazi huko. Baadaye jioni nikamwambia twende. Tulipofika kisima hakipo. Nikamwambia kisima kiko hapa, ananiambia haki ya Mungu kilikuwa hapa hapa. Huko ndipo tulipotoka. Namshukuru Mungu sana kipindi ambacho nikiwa naibu, na niwashukuru watangulizi wangu, Mheshimiwa Waziri mzee wangu Mzee Kamwele na Mheshimiwa Profesa Makame Mbarawa walinipa nafasi, tumefanya kazi. Hakuna wilaya ambayo mimi sijawahi kwenda katika nchi hii. Nimeenda mara 3, mara 5, mara 6 kuweza kuona tu utekelezaji wa hiyo miradi mpaka leo hii, mpaka kuanzishwa tukasema tuanzishe wakala wa maji vijijini RUWASA, tumeshiriki moja kwa moja mpaka kuanzishwa kwake. Lakini moja ya changamoto kubwa kabla ya kuanzishwa kwa hii RUWASA, discipline ya watumishi vijijini, uongo uongo. Huwezi ukawa mtaalamu muongo, yani unamuongopea kiongozi wako mkuu, haiwezekani. Yaani kila unachokisema yani hakina uhakika, si sawa hata kidogo, na sio utumishi wa umma. Lakini tukasema kwa nia njema, baada ya hizi changamoto tumeziaddress, Omba kwa Mheshimiwa Rais, kuna haja ya wataalamu wetu hawa watumishi, kwa maana ya mainjinia, wawe chini ya wizara yetu ya maji. Tunawashukuru sana viongozi wetu kwa uamuzi ule, lakini pia kwa kuanzishwa wakala wa maji vijijini RUWASA. RUWASA imeanzishwa na tuwashukuru sana kamati yetu ya Bunge, tuwapigie makofi mengi sana. Na tulishukuru sana Bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tulivyopeleka tule mswada wala haukukaa faster ukapitishwa. Ndugu zangu, ukiaminiwa aminika. Waheshimiwa wabunge na viongozi wetu wakuu wametuamini. Tulisema kama viongozi, kuanzishwa kwa wakala wa maji vijijini ndio mwarobaini wa hizi changamoto tunazozizungumza leo. Nataka niseme dhati ya moyo wangu, mzee wangu Idrisa, mimi ukiniona ni mdogo, mimi ni mkali kweli, nishawahi kuwafokea, si mara moja si mara mbili. Mimi sipendi kuona mambo yaendi vizuri, ndio maisha yangu, na siwezi kuwa mnafiki eti kitu kipo vibaya nikwambie bwana hapa unampiga mwingi. Sipo hivyo. Unafanya vibaya nitakwambia hapo unafanya vibaya, tutagombana, lakini mambo yaende vizuri. Hakika tuligombana ndani, lakini leo tunasherekea. Hongereni sana, Mungu awabariki sana. Mzee wangu Idrisa Mshoro, hii ndio heshima. Hata kiongozi wetu akija anaona kabisa mambo hapa tuna viongozi. Mimi kijana mdogo siwezi kuona kiongozi anakuja anatukana taasisi, maana yake sisi tuliokuwepo hatumsaidii. Hivi nani asiyejua wizara yetu sisi ilikuwa wizara ya kero tuna lawama? Nani asiyejua? Hivi nani asiyejua wizara ya maji uikute inapongezwa wapi, lini? Leo Mheshimiwa Rais na viongozi wetu wakuu wanaona kazi kubwa inayofanyika na wizara yetu na taasisi zetu. Sina maneno matamu ya kusema ndugu zangu. Ukiwa baba umezaa mtoto anafanya vizuri, jukumu lako ni kumwombea dua tu. Mimi nawaombea dua na Mungu awabariki sana. Mzee wangu Mzee Mshoro pamoja na bodi yako, kaka yangu Clement Kivegalo engineer, pamoja na management yako na watumishi wote, RMs, DMs, hiki ndicho ninachokitaka mimi ndugu zangu.